Katibu katika wizara ya Leba Nelson Marwa leo ameongoza msako katika benki zilizoko mjini Machakos kuwasaka wanaowanyanyasa wazee kupata pesa zao za uzeeni za Inua Jamii.
Katika baadhi ya benki hizo kulikuwa na foleni ndefu za wazee ambao wengi wamedai wamekuwa wakiambiwa hakuna pesa katika akaunti zao. Marwa ametoa onyo kali kwa wahudumu wa benki ambao wanawahangaisha wazee.
Mwendo wa adhuhuri katika benki ya KCB mjini Machakos, kuna foleni kubwa ya wazee waliofika kuchukua pesa zao za uzeeni za Inua Jamii. Lakini wengi wamekata tamaa kwani walifika tangu alfajiri na bado hakuna dalili ya kupata pesa zao. Wengine wameambiwa kuwa hakuna pesa katika akaunti zao.
Mimi sasa napanga niingie huko, si kama tabata, si kama aji.
Wengine kama ajuza huyu walikuwa na bahati ya mtende, amepata pesa zake zote. Katibu katika Wizara ya Leba Nelson Marwa ameongoza msako katika benki zinazotoa huduma za kuwapa pesa wazee. Wazee hawa hawajakuwa wakilipwa pesa zao tangu Septemba mwaka jana kutokana na kuwa mfumo wao wa kulipwa pesa zao ulikuwa unabadilishwa.
Na hiyo pesa wamefunguliwa accounts, si kama zamani pesa ilikuwa inalipwa tu kihorera horera.
Bado haijajulikana ni muda gani wazee hawa itawachukua kupata pesa zao, na licha ya uzee walionao, wengi wanasema kuwa hawajakata tamaa na watasubiri hadi pale watakapopata pesa zao.
Siyakunywa chai kama, lakini mimi ni mwanaume, mimi naweza ongoja mpaka hata saa 6 ya usiku natumia.
Yeah, the money, if I get it, I will be very, very grateful because where I was working with the United Nations, they never paid me. And there was money to be paid because there was a resolution that I be paid.
Serikali imetoa shilingi bilioni 12.4 kama ruzuku kwa wazee ambao wamefikisha umri wa miaka 70 na zaidi.
Make sure that you clear these people very fast. Mko na pesa, msituambie story nyingi tu. What we want is efficient service delivery and effective to Kenyans.
Na kulingana na Marwa, shughuli hii ya kufika benki bila taarifa itaendelea ili kuhakikisha wazee wanapata ruzuku zao bila usumbufu. Halima Gongo, NTV, katika kaunti ya Machakos.